Hivi mmetumia muda gani kuhakikisha kwamba The Mafik inarudi?
Miaka 4.
Miaka 4. I say. Yaani miaka 4 hiyo mlikuwa mnafanya auditions kutafuta artist ambao wanaweza kukujoin kutengeneza The Mafik, au ilikuwa ni pamoja na kwenda kambini na kurekodi na kufanya kila kitu?
Okay, miaka 4 inamaanisha kwamba kutokea kifo cha Mbalamwezi
Ndio.
tayari hapo ndipo akili zilipoanza kutafakari kwamba inakuwaje na itakuwaje, yani itakuwaje, yani The Mafik bila Mbalamwezi itakuwaje The Mafik ikiwa na watu wengine wenye sura nyingine, watu watampokeaje, itakuwaje?
Okay. Okay.
Kwa hiyo maswali yalikuwa ni mengi, yani kuanza kujiuliza kutokea hapo ndio naweza nikasema ndipo mwanzo wa kuitafakari The Mafik mpya ulipoanza.
Okay. Kuna tofauti kati ya The Mafik ya zamani na The Mafik ya sasa. Na tofauti ya kwanza ni idadi ya members.
Ndio.
Na The Mafik ya kwanza mlikuwa members watatu. Wewe, Hamadai, Rhino King pamoja na marehemu Mbalamwezi RIP. Sasa hivi naona mko wanne. Nini ambacho kimefanya The Mafik hii iwe na artist wanne badala ya watatu kama jinsi ambavyo ilikuwa mwanzoni?
Kuleta pia utofauti, kuleta tofauti muonekano wa picha mpya au wa sura mpya ya The Mafik. Hilo namba moja, lakini pili kuweka uimara zaidi.
Okay.
Kuweka uimara. Unajua bwana, ishakuwa watatu. Ndicho kilichotokea mwanzoni sisi.
Kwamba mkiwa watatu, mmoja ikitokea
Ishatokea watatu. Ikitokea tatizo lolote kwa mmoja au mmoja akasema bana, mimi kuanzia sasa hivi sijisikii tena kuimba, au ikatokea tu mmoja akapata dharura ambayo ikamfanya kwa muda huo, kwa kipindi hicho tusiwe naye kwa karibu,
Yeah.
basi inakuwa kwa wawili inakuwa ni ngumu kufanya ule mwamvuli uendelee kuwa imara.
Kuwepo, sawa.
Sawa bwana.
Sawa.
Lakini wanne, hata kama itatokea mmoja anaumwa, watatu inakuwa haitii uvivu kwenda kwenye show,
Yeah, sure, true.
watatu haitii uvivu kuendelea kurekodi. Umeona bwana? Yes. Nafikiri hilo ni wazo ambalo lilikuwa sahihi, hata na mimi nimeona kwamba ni jambo zuri, na ndio maana imekuwa hivi ambavyo ipo.
Safi. Na hivi vigezo gani vilitumika kuhakikisha kwamba hawa artist wanapatikana? Na kwa sababu pia nimeona artist ambao tayari wamesharekodi, nimemuona Mixinga pia amejoin kwenye The Mafik hii. Vigezo gani mlivitumia?
Cha kwanza uwezo wa mtu binafsi wa kuimba, lakini pili nidhamu,
Okay.
lakini tatu subira, uvumilivu.
Safi.
Yani uwezo, unaweza kuwa na uwezo lakini usiwe na uvumilivu.
Yeah.
Umeona bana, ukawa una haraka yani kwa sababu nimekwambia miaka 4 tumekaa kuona kwamba nani anatufaa nani hatufai.
Yeah. Sure. Yeah.
Kwa kama sio mvumilivu unaweza kuona kundi lenyewe hili
Kabisa.
haliwezi siwezi kwenda kwa sababu mimi nataka nitoboe, nitambulike kama The Mafik, ni shine,
Kabisa.
wao wanauweka, inakuwa sio sawa.
Safi.
Pia unaweza kuwa mvumilivu lakini hauna nidhamu.
Kabisa.
Umeona bana?
Yeah.
Yes. Yaani unaweza ukawepo kwenye system au kwenye jambo ukawa na zile attitude ambazo sio nzuri kwa viongozi, kwa wasanii wenzako.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa yani hapo tumeangalia vigezo vyote kwa watu wote.
Safi.
Yeah.
Track yenu ya kwanza ambayo imewatambulisha upya inaitwa Tunaanza na Mungu, ni gospel 100%. Ndio aina ya muziki ambayo mtaendelea kuifanya hii.
Not gospel. Huo wimbo sio gospel.
Lakini kuna maneno, kuna Mungu, kuna nini, tunaanza na Mungu na vitu kama hivyo.
Inspiration song, inspiration song. Yes, hiyo ni inspiration song. Ni wimbo ambao anaweza kusikiliza mtu yoyote.
Okay.
Ni wimbo ambao Muislamu anaweza kusikiliza.
Mkristo anaweza kusikiliza, asiyekuwa na dini lakini anaamini Mungu yupo anaweza kusikiliza.
Okay.
Nipo ambao wanasikiliza na mtu yoyote kwa sababu haujawekwa tabaka lolote. Humo ndani ilivyoimbwa ni kuhusiana na ni namna gani tunapitia changamoto kwenye utafutaji wetu, kwenye harakati zetu. Kwa hiyo unapoanza na Mungu kwenye jambo lako, kwa jambo hilo linakuwa na baraka. Unaweza ukaenda kuomba kazi, kazi ikawa ni na uzito uzito, hujui ni kwa nini.
Safi.
Kumbe ni sababu unatoka nyumbani au kumshirikisha Mungu kwenye jambo hilo.
Yeah. Yeah. Kabisa kabisa. Basi sawa.
Unaona bana.